Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuwekea miundombinu mizuri ya afya. Hili nadhani katika eneo ambalo Mheshimiwa Rais anatembea kifua mbele pamoja na mengine mengi, lakini eneo la afya lina ushahidi unaoshikika kuanzia miundombinu ya afya, lakini pia na watumishi wa afya. Lakini la pili, baada ya miundombinu hiyo sasa, tunashukuru sana wadau kwa kujitokeza kuunga mkono juhudi hizi. Uwepo wa facilities za vitanda ni ushahidi tosha wa uungwaji mkono wa jitihada za serikali ya awamu ya sita. Na benki hii imejinyumbulisha kama benki ya walio wengi. Sitaki kuita wanyonge maana hamna wanyonge. Benki ya walio wengi. Kwa hiyo sisi tunaendelea kuwashukuru na tunaendelea kuahidi kushirikiana na ninyi katika sekta nyingine ambazo tumeona zina umuhimu wa kuguswa, pia kusapoti yale makubwa ambayo serikali inafanya kwa faida ya wananchi wake. Tumesikia hapa hii ni 1% ya faida. Unaweza ukaiona kama ndogo sana, lakini ni kubwa. Leo itasababisha wakina mama na watu wote wenye changamoto yoyote ya afya watapumzika vizuri bila shida wakati wakipata huduma zao kutoka kwa mabingwa na wazoefu wa utoaji wa huduma hizo. La pili, mbali na kuwashukuru kushiriki eneo hili la afya, benki ya NMB pia imekuwa wadau wetu wakubwa kwenye eneo la elimu. Wamejipambanua kwenye maeneo hayo mawili na wamekuwa wakifanya vitu kwa vitendo. Tunaendelea kuwaomba na tukiamini kwamba mwakani tena katika mgao wao wa hiyo 1%, basi maeneo haya mawili yatakuwa kipaumbele na yatakuwa faida kwa wananchi ambao ndio wateja wenu. Mbeya oye! NMB oye! Ni washukuru na kuwaomba kwamba eneo la vitanda tutazindua wodi mpya ziko 11. Leo tumepata vitanda 20 na magodoro 20. Nafahamu ile kamati mliyoiunda inaendelea kufanya kazi yake. Niwapongeze kwa kuwa tumeanza kuona matunda. Na kwa kuna maeneo huko hawahitaji vitanda, basi mjue sisi tuna wodi 10 hapa zinahitaji vitanda. Kwa hiyo tunashukuru kwa mchango huu, na kama kuna pengine ambako hawahitaji basi mtuletee sisi, bado tunahitaji. Wanambeya wanahitaji kupumzika sehemu nzuri wakipata huduma zao kama yalivyo maono ya serikali ya awamu ya sita. Mbeya oye!
Kwa niaba ya uongozi wa benki ya NMB, napenda kutumia nafasi hii kuishukuru ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya kwa ushirikiano mzuri ambao tumekuwa nao mpaka kufikia leo tunapokamilisha zoezi hili la kukabidhi vifaa hivi. Moja ya vipaumbele vyetu muhimu kama taasisi ni kushirikiana na serikali katika utatuzi wa changamoto mbalimbali zinazoikumba jamii yetu hususan kwenye masuala ya elimu na afya. Ni faraja kwa benki yetu ya NMB kushirikiana na serikali katika kuboresha mazingira ya huduma ya afya nchini. Hivyo basi, leo tumekusanyika hapa ili kukabidhi vifaa vya hospitali kwa ajili ya hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Mbeya. Vifaa hivi tunavyovikabidhi leo vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 9,600,000 ya kwa maana vitanda 20 na magodoro 20 ya kulalia wagonjwa. Kukabidhi vifaa hivi leo ni kuthibitisha moja ya ushiriki wetu katika maendeleo ya jamii, na sisi kama benki inayoongoza Tanzania tunao wajibu wa kuhakikisha jamii inayotuzunguka inafaidika kutokana na faida tunayoipata. Kupitia mfuko wetu wa kuisaidia jamii, benki ya NMB imejikita zaidi katika kutatua changamoto kwenye maeneo ya elimu, afya na misaada ya hali na mali katika nyakati ngumu kama za majanga. Ni kawaida yetu ya miaka 10 mfululizo tumekuwa tukitenga 1% ya faida yetu kama sehemu ya uwajibikaji kwa jamii inayotuzunguka. Kwa juhudi zetu hizi za kusaidia jamii, tumeweza kutambulika na jarida la Global Banking and Finance Magazine lenye makao makuu New Jersey, Marekani, kama kinara wa uwajibikaji kwa jamii kwa Tanzania kwa mwaka 2025.
Vile vile jarida hili limeweza kututambua kuwa ubora wa huduma zetu na kubakia kama benki salama zaidi nchini Tanzania. Benki ya NMB itaendelea kuunga mkono juhudi za serikali katika kutatua changamoto za jamii, hususani kuboresha huduma za elimu na afya. Kwa kumaliza, nitumie fursa hii kukushukuru tena mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Beno Malisa, bila kusahau watumishi wote wa ofisi yako kwa kujituma katika kuhudumia wananchi wa mkoa huu.
Naomba vile vile nitoa neno kwa wadau wetu NMB, benki kubwa, benki ya nguvu. Hii sio mara ya kwanza. Hii ni mara ya pili. Nadhani miaka miwili iliyopita mlileta vitanda tuligawana kule pale. Kwa hiyo naomba niwashukuru sana, mnaendelea kuboresha huduma katika hospitali yetu, na naomba kwamba hiyo huduma baadaye tutakwenda kutembelea hiyo hospitali, itakuwa mojawapo ya hospitali za kisasa katika mkoa wetu. Kuna watu wengine walikuwa wananiuliza hivi vidude vilivyoko pembeni maana yake nini? Vina maana ukishalala wodini kila kitu kiko hapo. Gesi itakufuata hapo hapo na huduma zote. Kwa hiyo tunashukuru NMB imekuwa sehemu ya uboreshaji. Serikali imefanya mambo mazito sana. Na sisi kama bodi, mojawapo ya majukumu zetu ni pamoja na mchango mkubwa wa serikali, mabilioni yameshuka hapa.
Na mnapotusaidia kama hivi, basi hata sisi hospitali na wananchi kwa ujumla tunakuwa na wepesi wa kutoa huduma na wananchi wanakuwa na wepesi wa kupata huduma. Kwa hiyo tunawashukuru sana.
Dr. Julius Kaijage, mwenyekiti wa bodi ya ushauri ya hospitali ya mkoa. Kwanza kabisa, nia ya serikali ni kuboresha huduma kwa jamii, na sisi hospitali yetu imekuwa mojawapo ya wanufaika wa serikali kuwekeza hela nyingi, mbali na bilioni 7.5 zilizotengeneza katika kuweka majengo haya, kuna zaidi ya bilioni 3 zingine kuweka vifaa vya kisasa ambavyo tumefungua x-ray mpya, tumefungua CT scan. Kwa hiyo ni zaidi ya bilioni 10 serikali imewekeza. Kwa hiyo tunashukuru serikali kwa kuweza kuwekeza hela nyingi, lakini vile vile wadau, sisi kama bodi tumewaambia wadau, tumewashirikisha wadau na walioahidi kutuchangia vifaa vya zaidi ya milioni 100, na watu wa kwanza kuleta vifaa hivyo ni NMB, tunawashukuru ambao ni zaidi ya bilioni 10. Kwa hiyo sisi kama bodi, pale ambapo huduma za jamii zinaboreka katika hospitali hii, tunakuwa kwa kweli tumetekeleza wajibu wetu, na tunaomba wananchi wote wa mkoa wa Mbeya waje waone huduma zetu.
Asante. Kwa majina anaitwa Abdalla Mbaga, mganga mfawidhi hospitali ya rufaa mkoa wa Mbeya. Leo hii tumepata wadau wetu muhimu wa benki ya NMB ambao wamekuja kutupa vitanda. Wametupa vitanda 20 pamoja na magodoro yake. Tunawashukuru sana kwani wamekuwa ni sehemu ya maendeleo katika hospitali yetu. Kwani serikali pia imefanya mambo makubwa sana kwa kujenga majengo haya ambapo zaidi ya bilioni 7.5 zimetumika kwenye ujenzi. Hivyo tunapopata wadau kama hawa kutusaidia kuendelea kuweka vifaa kwenye majengo haya, sisi kwetu inakuwa ni faraja, kwani tunaweza kuendelea kuboresha huduma za matibabu kwa wananchi wote wanaokuja kutibiwa katika hospitali ya rufaa mkoa wa Mbeya. Hivyo pia nichukue nafasi hii kuwaambia wananchi kwamba huduma zimeendelea kuboreka na hivi sasa tunaenda kufungua wodi zetu zile za private kwa maana ya wodi za malipo, lakini zile wodi nyingine tulishaanza kuzitumia kwa wananchi na wanaendelea kupata huduma. Kwa hiyo wananchi wale ambao wanajisikia kwamba na mahali anahitaji kukaa na ndugu yake wakati anapewa huduma, wodi hizi zimeshakuwa tayari, waje tuwahudumie.
Majina naitwa Maridhia Mvungi, ni muuguzi mfawidhi hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mbeya. Kwa kipekee kabisa tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa jitihada ambazo anazifanya katika kuboresha huduma za afya hasa miundombinu. Tuna wodi za kisasa, tuna wodi za private ambazo tunaweza tukalaza wagonjwa wasiopungua 30 kwa siku, wagonjwa wasiopungua 50 kwa siku.
Lakini pia huduma za upasuaji wowote ule unaendelea kufanyika katika hospitali hii. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa jinsi ambavyo benki ya NMB wametusaidia kupata vitanda hivi, kwa sababu tulikuwa tuna upungufu mkubwa sana wa vitanda. Kwa hiyo tulikuwa tunashindwa pia kulaza wagonjwa wetu katika mazingira mazuri kwa sababu ya ukosefu wa vitanda hivyo. Na imani sasa hivi tunaendelea kuboresha huduma zaidi. Jukumu lilobaki ni kwetu watumishi kuhakikisha wananchi wanapata huduma zilizo bora, kwa sababu kwa swala la miundombinu sasa hivi si tatizo tena. Tunashukuru sana sana NMB pia kwa kututembelea.
Twandembwisi Bapone Kajura. Mimi nimekuja hapa toka tarehe 5, nimelazwa wodini. Kweli huduma zao ni nzuri na wananihudumia vizuri. Kwanza niwashukuru tu manesi wote pamoja na madaktari, wananihudumia vizuri. Nikisema hiki wananisaidia, nikisema hiki wananisaidia. Huduma imeboresha vizuri sana serikali, imeboresha vizuri sana tofauti na mwanzo. Kweli sasa hivi huduma zao ni nzuri sana, serikali imejitahidi kadiri ya uwezo wake, na naomba tu Mungu awasaidie.